Penda wewe, nakupenda wewe. Mungu kanipa wewe kama zawadi, unifae katika shida na raha. Mungu kanipa wewe kama dibaji, nianze mwanzo mpya wa furaha.
Wana furaha kwa pamoja, lakini safari yao haijaanzia hapa. Wamevuka milima na mabonde, raha na karaha, lakini jambo ni moja tu, kuhakikisha wanaendelea kuwa pamoja katika siku zote za maisha yao. Karibu kwenye makala hii maalum ya Baba na Mama Askofu Siku.
Yeye akiwa enzini, mambo yangu yote sawa. Sina stress yoyote, maana ninaye Baba. Yeye akiwa enzini, mambo yangu yote sawa. Oh, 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 oh.
Je, walikutana mwaka gani? Ni mwaka 1991 kijijini walipozaliwa na kukulia. Walianza mazungumzo wenyewe na kukubaliana. Hatimaye Baba Askofu Siku alichukua maamuzi ya kuwajulisha wazazi wake kuwa amepata mchumba katika familia ya Mzee Alfred, jambo ambalo lilipokelewa kwa furaha.
Baada ya wazazi wangu kuniruhusu, basi baba aliandaa mkakati na wa kwenda kwao na binti ambaye ni huyu mke wangu, na alifika na wakazungumza mambo ya kiutu uzima, wazazi kwa wazazi, na baadaye zilikamilika taratibu, na baadaye tukawa tumeoana.
Walianza rasmi safari yao ya maisha wakiwa na ndoa ya kimila.
Mimi tulianza maisha ya chini sana sana, yaani kama ni maisha ya chini nadhani hatuwezi kuelezea, lakini Mungu amekuwa mwaminifu hatua hadi hatua. Tulianza biashara za chini sana, tuliuza mahindi, tulifanya uchimbaji mdogo mdogo mpaka hapa tunamwona Mungu akitusaidia, na tunamshukuru Mungu. Vile tulivyoanza maisha, tulianzia kijijini hatua hadi hatua, na sasa tunamwona Mungu anatupandisha.
Mwaka 1994 walihamia Geita na kuanza shughuli ndogo ndogo kama za uchimbaji wa madini.
Mawazo ya kuhamia Geita mjini na 94, mwaka 1994 tukahamia Geita mjini wote kwa pamoja, kwa kunia mamoja na kuwaza mamoja. Wakati huo mke wangu alikuwa anasali, lakini mimi nilikuwa sisali. Na tulipofika Geita tulianza maisha ya shughuli ndogo ndogo zikiwemo za uchimbaji na biashara zingine ndogo ndogo za machimboni. Na baadaye Mungu ni mwaminifu akatubariki kwa hatua kwa hatua.
Your love is kind. Your love is patient. You fill my heart.
Wamejaliwa kupata watoto watano, wa kike watatu na wa kiume wawili, na sasa ni muda mwafaka wameona wa kubariki ndoa yao.
Ndipo mimi nilipomkabidhi Yesu maisha yangu. Kwa hiyo baada ya kuokoka tukawa kitu kimoja, na tukaanza sasa kukaa pamoja kwa kuwaza jambo hili, kwa kuwa Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Na jambo hili limekuwa mioyoni mwetu sasa, kwamba sasa tumekuwa watumishi wa Mungu, tunafanya kazi ya Mungu, lakini bado kuna kipengele hatujakamilisha cha kubariki ndoa yetu. Kwa hiyo tukaanza kupanga mikakati maalum.
Lakini nachomshukuru Mungu ni kwamba tumefikia hatua nzuri sasa ya kukamilisha na kubariki ndoa yetu ambayo Ina muda mrefu, takriban miaka 34. Tumeishi pamoja kwa furaha, kwa kushirikiana. Mungu alitujalia kupata watoto, wa kiume ni watatu, wa kike ni wawili, na tunaendelea kumwona Mungu akitusaidia
Kwa hiyo ni jambo ambalo kidogo limefurahisha mioyo yetu, hasa mimi, lakini nadhani hata pia mke wangu anafurahi pia kwa kuwa namsikia pia akisema mwenyewe. Kwa hiyo mimi binafsi nimefurahi. Kwanza nimefanya jambo hili nikiwa katika umri mtimilifu, kwamba sasa najiamini, ule ujana umeisha na mke wangu naye ujana umeisha. Kwa hiyo tunalifanya tukiwa vizuri, tuna watoto wakubwa ambao pia wanaweza kuwa washauri wetu na vitu vinavyofanana na hivyo. Tunashukuru kwa hilo.
Mama Askofu maono yake ni kuona familia yake na jamii inayomzunguka inakuwa katika maadili ya imani inayompendeza Mungu.
kwa sababu amenipa namba moja na nitakuwa mwanamke namba moja kuhakikisha namtumikia Mungu na ninampa Mungu faida, kuilea jamii katika maadili mazuri, hususan taifa letu, watoto wetu. Nitahakikisha jamii inatulia katika viwango vya kiroho na vya kimwili kadiri Mungu atakavyonijalia.
Kufika leo hii wamepitia mabonde, milima na tambarare.
Toka mwaka 1991 mpaka leo, sio kwamba tumeishi tu kama malaika bila kukwazana. Kuna mambo tumepitia magumu, mazito, lakini tunakaa na kupata suluhu kwamba bana, haya mambo yaishe hivi na vile, namkosea, ananikosea, lakini mwisho wa siku tunarudi mezani, tunakaa na kuyatengeneza vizuri. Kwa hiyo ni mwelewa, lakini pia anasamehe kwa wepesi,
Tunza na nashukuru Mungu alinipa mume mzuri sana ambaye anajali maisha yangu na kuyathamini. Na laiti kama singekuwa ananithamini, nisingekuwa kama hivi mnavyoniona. Nashukuru Mungu ni mama wa watoto wengi, lakini huwezi ukajua. Ni neema ya Mungu na vile alivyonipendelea kunipa mume mwema.
Wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu. Wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu. Nakupenda lulu wewe, we mzuri mwali wewe, nakupenda switi wewe.
Wanakamati wa kamati hii wameongeza furaha yao kwa kutoa ushirikiano wa hali na mali kufanikisha ndoa hii.
kwamba wameonyesha moyo wa ukakamavu hasa kwa kutusapoti kwa kiasi kikubwa cha fedha kukamilisha jambo hili ambalo sasa linategemea kubeba watu takribani 1,500 ambao tunaona watahudhuria kwenye sherehe hiyo. Kwa hiyo tunapata ujasiri kusema kwamba tuko katika jamii inayotukubali, lakini pia sisi tunaikubali jamii husika ambayo tuko ndani yake.
Kanisa nalo halikuwa nyuma kutoa ushirikiano wao.
Pia kuhudhuria vikao, wamekuwa mara kwa mara wakikaa sana kwa ajili ya kujadili jambo hili la mchungaji wao kubariki ndoa. Kwa hiyo tunaona mwitikio ni mkubwa na tunaamini Mungu atalimaliza kwa baraka kubwa sana. Mungu awabariki sana.
Hebu tuone sifa za kipekee ambazo mama askofu anazungumza juu ya mume wake.
Mume wangu ni mtu ambaye ni mtu anayependa watu, ni mtu anapenda kushirikiana na watu, ni mtu asiyekuwa na maneno mengi, na hata kama angechukia huwezi kujua. Ni mtu anapenda Mungu sana, na kama nilivyotangulia kusema nilipewa mume mwema. Ni mtu anayependa kazi, ni mchapakazi. Yaani akiingia kwenye kazi anasahau mpaka kula jamani. Kwa hiyo usione ametulia hapo, kichwa chake kinapanga miundombinu, afanye nini kwa ajili ya kesho, ni future ya maisha yake na watoto wake pamoja na jamii yote inayomzunguka. Kwa kweli ni mume bora, nampenda sana kwa sababu ya upambanaji wake, na amenifanya kuwa kijana siku kwa siku. Nimesema jamani, kama mnavyoona sizeeki, nakuwa msichana kila siku. Ni juhudi ya mume wangu.
Lakini upande wa baba askofu anampa sifa gani mama?
Ninavyomjua mke wangu ni mwanamke fulani hivi wa aina yake, mchangamfu, ambaye kimsingi mfano tukiwa mimi na yeye tunaishi kama mtu na mdogo wake.
Mara nyingi tunapenda michezo na tunapenda kuzungumza zungumza vitu vya kuchekeshana. Kwa hiyo ni mchangamfu na ni mtu ambaye hana makuu na mtu yoyote. Lakini pia zaidi ya kujivunia ni mcha Mungu. Wakati mwingine kanisani nikiwa na dharura anasimama kama mchungaji na anasimamia kanisa, na nikirudi nakuta mipango ambayo nimemwelekeza inaendelea vizuri.
Halikuwa nyuma kutoa ushirikiano wao. Hebu tuone sifa za kipekee ambazo mama askofu anazungumza juu ya mume wake. Shukrani za kipekee ziwaendee wanakamati na kuweza kuichagua kampuni ya Farbes kufanya video na picha, na pia uandaaji wa makala hii ambayo imeandaliwa ikiwa ni zawadi maalum kwa familia ya Baba Askofu Siku, na ndio tunaokupa kumbukumbu ya picha na video. Tunawatakia kila la heri na karibuni Farbes kwa huduma bora na gharama nafuu. Farbes inakupa kilicho bora zaidi. Karibuni.